Bro, na sasa tuko na CEO mwenyewe, Master Engineer, yani majina yote makubwa makubwa ya Pudim Clan, kwa sababu anafanya mengi makubwa, na huyo sio mwingine ni Pasopa Wena man. Sijui ni kipi naweza nikakwambia, lakini kuna mengi unaweza kuwafahamu kutoka kwake na kupitia sisi 19 Pro. Keep there and keep active. Usisahau kusubscribe, like and comment, kwa sababu hicho ni kitu pekee kinaweza kukufanya wewe kwa kwanza kupata taarifa zetu sisi. So ningependa kufahamu bro Pasopa, ilikuwa ni safari gani kuanza kusimamia watu na kuanza kuinvest hela yako kwa wasanii?
Kwanza sio rahisi kama unavyodhani. Yaani ni kitu kigumu sana kwa sababu kila mtu anakutana na tabia yake na kila mtu ana utayari wake, si unajua. Kwa sababu mimi nilikutana na ndugu yangu mmoja anaitwa Jeshua, Jeshua Mbamba ndo mwenye jina ambao la geng yetu. Yaani Jeshua tulikaa chini kwa sababu mimi Jeshua na nilianza kufahamiana naye tangu yuko mdogo. Jeshua kwa anapenda muziki, mimi napenda muziki. Mimi kipindi hicho nishakuwa star kwenye muziki wa Singeli. Nilikuwa nafanya zizo Singeli kabla hajafika mainstream, hajafika kwa kubwa. Kipindi hicho mimi ni mkubwa zaidi ya Singeli. Ukizungumzia Pasopa nazungumzia msanii mkubwa. Nikaa nakaa naye tunapiga piga story, mwanangu nataka tufanye kitu, tufanye hivi na hivi hivi na hivi. Nikaja kipindi hiko nikaanza kujifunza producer. Lengo na mazumuni niweze kurekodi muziki wangu tu mimi wa Singeli nipate kupush kazi zangu, kwa sababu ilikuwa sometimes ukienda kwa producer au unakitaka hiki, producer anataka hiki. Au unakuta sometimes anakuharibia, yani feeling unazoenda nazo wewe nyingine anafanya kitu kingine. Akasema ngoja kwa nini mimi siwezi kujifunza producer niweze kuproduce muziki wangu, lakini imeenda imeenda nikachange. Nikajikuta nikifanya muziki watu wanakuja, wasanii wanakuja. Nikiwafanyia kazi watu wanakubali kuliko nilivyochukulia mimi. Nikaona kwenye upande film, kwenye upande huu naweza nikatoka kumbe nika producer nikasaidia watu wengine. Kwenye kuwasaidia watu wengine nikakutana ndugu yangu ndo ambaye Jeshua mwanangu. Tukakaa chini tukaongea, bwana tufungue gang yetu, tukapanga Mbamba Gang. Mbamba Gang na masio wawili ambao bosi ni mimi pamoja na Jeshua Mbamba. Umeelewa? Ambao mikataba kila kitu ambacho sisi ndo masio wenyewe. Ambao mimi ni producer anasimama, ndugu yangu anasimama kama mkurugenzi, lakini sisi wenyewe ndo mabosi. Na tuna mipango mikubwa sana na wasanii ambao wasiojiweza kuwasaidia kuhakikisha wanafika wapi juu wanakwenda. Lengo letu sisi, mtu ambaye hana hela afanye vizuri, mwenye hela afanye vizuri. Kwa sababu mziki tunasema mziki hauna mwenyewe. Kwa sababu mziki hata wewe sasa hivi hapo unaimba, ila hujui unaimba position gani. Kwa hiyo Mbamba Gang ndio tumekuja kuwaoneshea watu wengine kama inawezekana. Kila mtu anafanyaje? Anaweza kufanya. Wale wote wasioweza kufanya sisi ndio tunawataka kuliko wale wanaoweza. Tunataka tuwafanye waonekane sasa kwa jamii. Sisi huyu sisi alibaguliwa hawezi. Sisi ndio tunataka watu kama hao. Kama wanafahamu waambie waje Mbamba Gang, tunawapokea muda wote, mikono miwili, sisi tupo wazi, mlango upo wazi, waje tutapokea, watafanya kazi na tutasupport pia.
Unafanya kazi na watu wengi East kwa sasa hivi kwenye muziki wa Singeli, nikimzungumzia kama Patten na watu wengi maarufu. Ningependa kufahamu ilikuwaje kwa Patten kufanya naye kazi, ni mdogo wako au ilikuwa ni masuala ya malipo?
Ndo kama hiko tunachokisema, Patten mara ya kwanza kuja kufanya kazi kwangu mimi ilitokea kwa sababu kuna dogo mmoja tumemrekodia kazi, tukakaa tukafikiria, kipindi hiko Patten bado hajatoka, hajaenda viral. Patten anakuja ana hiki wala kile, tumekaa chini, bwana mimi nataka tufanye kazi, tukadesign tukafanya kazi, sio labda tuseme tumlipe, hakulipwa wala yeye hakutulipa sisi, lakini tulifanya kazi, Mungu akabless, tukakunjua ile kazi. Ndo kazi ambayo imeenda kufungua milango ya nani, ya Patten, ambayo ile niko mbali na nyumbani, ndo kazi ambayo tuseme ilifungua milango. Mungu sasa sisi tulikunjua wote, kwa sababu mkifanya kazi kama timu na mkifanya kazi watu wote mna nia moja, Mungu anabariki. Kwa tulivyokutana na Patten tumefanya vitu vizuri sana na Mungu akasaidia mpaka tumefika pale, Patten kafika, sisi tumefika. Ila kitu ambacho watu wengi wanatakiwa wajue wa Tanzania, kuna vitu vingine sio vitu vya kuviongelea sana kwenye mamedia, kwa sababu kila mtu ana njia zake na mtu na ukubwa wake. Unajua mtu alipofika pale ukisema oh sijui mimi hivi hivi haitakiwi. Sisi tumefanya kazi kwa roho moja mada tuafike. Hata Galacha Boy akienda akifika, mimi akinitaja asiponitaja, lakini lengo letu afanyaje? Afike. Sio yeye, kuna akina Icon, akina Icon Boy, akina wasanii Mbamba, kuna wasanii wengi, lakini lengo letu sio wote tuwapushe wafanyaje? Wafike. Sio kesho kesho kutwa asipokutaja asipokufanya nini, lakini si lengo letu kwa Mungu usiku na kitu tumekipata. Kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna kusema kitu tunachokiingiza wala sisi tunachokitoa kikubwa kwao zaidi ya kuwasupport. Hamna kitu kibaya kama kuacha mambo yako, kupoteza muda wako kwa ajili ya mtu. Kwa hiyo mtu mwenyewe baadaye akiangalia bwana mtu kanisupport kwa staili, anaweza akalipa shukrani au akasaidia watu wengine pia, si kwetu ni shukrani. Lakini lengo letu na nia yetu kutoa tuseme tu, kuwatoa vijana kutoka namna hii kwenda vijana, yani kuwatoa mazingira fulani ambapo zamani mtu kama Garacha Boy hapo kusema angekuwa afanyi muziki jinsi alivyo bodi lake nini, na huyo jamaa akikukaba huyo utoki. Kwa mfano anakuwa na bisu akikutolea kisu mzee mwenzangu unaweza kukimbizana, lakini kutoka na afanya muziki anaona da mimi nikifanya vile da jamii itanichukuliaje? Kwa hiyo kuna mazingira fulani tumemtoa, si umeelewa? Anakaa anajua mimi anajitambua, mimi sasa mimi ni msanii, mimi ni kioo cha jamii, kuna vitu sitaki kuvifanya. Kwa hiyo huyu hapa sasa hivi atafanya kazi barabarani kila kwa atafuta hela. Hata ukimkuta atakuwa kwenye mazingira yake akuforce kutafuta hela maisha yaende. Lakini sio kuna mambo mazingira yale ya meusho meusho, wengi tunapambana nao kuwatoa. Wapo wasanii wengi ambao tushakutana nao sisi Wasingeli Masela Mavi, tumewabadilisha leo hii. Tunashukuru Mungu ana malebo makubwa, anamiliki malebo, hataki kuwataja, lakini wanamiliki vitu vikubwa, hataki kuwataja, lakini wenyewe wanajua kabisa bila fulani, bila mtu fulani singekuwa hapa. Lakini kitu tunachokisema Mungu kasaidia na si tupo, sisi ni kama madaraja. Huwezi kwenda kule, lazima upite kwenye daraja.
Ningependa ushare na sisi ni changamoto gani unazokutana nazo kupitia uwekezaji huo unapowekeza kwa wasanii. Sasa
Changamoto kukutana nazo nyingi. Sometimes unaweza kaja msanii unakuta alipotoka ana matatizo, unakuta msanii anadaiwa kodi, msanii ajala, msanii hivi. Kwa hiyo msanii anavyomuona msaidia, anajua hivyo vitu vyote unafanyaje, unaweza ukavipush na ukamsaidia. Anapokuja kama blaza, bwana nimekuja mimi na changamoto ya kodi hivi, nisaidie hata 50,000, kwa sababu wewe mwenyewe una kitu, lakini kutokana unavyojipa ule big boss na jinsi unavyojiweka mazingira yako, moja kwa moja anajua shida yangu nikimpikia Pasopa naweza kuitatua. Kwa hiyo pale inakuwa naumiaga mara tatu yake, natamani kama Mungu angenifikisha level fulani hivi, ningepata hela fulani hivi, ningeweza kuwasaidia watu wengi sana, kwa sababu hamna kitu kibaya blaza kinachomnyonyesha mtu kama stress. Yaani mtu akishakuwa na stress anaweza kufanya lolote wakati wowote na muda wowote. Si unanielewa? Ndio kitu ambacho mimi sikitaki mtu awe na stress, au washikaji zangu au kampani yangu ya karibu. Hakuna anachokipata blaza. Zaidi zaidi msanii akija anamwambia umeme, na kutolea mfano wa sasa kwa producer, mtu anakupa labda 50,000. Kuna mziki wa 50,000 ndugu yangu? Au kuna mziki hata sema laki, kuna mziki wa laki kabisa production imekaa ukatoa kitu kinaeleweka kwenye laki. Lakini tunasaidiana, weka umeme tufanye hivi. Na nia na mazumuni, huwezi kujua kesho yako. Na wengi tunafeli, tunaangalia sana leo, tuangalie kesho. Tunapoteza watu wengi sana. Si unanielewa? Ndio maana tunakaa tunasema sometimes na Diamond na Harmonize, kuna watu kwa nyuma waliwasnitch. Afu leo hiyo anataka wasaidie. Blaza, huwezi kumsaidia mtu ambaye alikusnitch nyuma. Lakini kama mtu kwako ulipita vizuri, utamsaidia tu mwenyewe, utajishtukia, jamaa sina ubaya naye, sina nini, utamsaidia, mtaishi vizuri. Hamna kitu kizuri kama kuishi na watu vizuri. Yaani haya maisha na dunia tunapita. Yaani ukijua tu hapa tunapita. Si unajua hii njia tunapita afu kuna mbele huko. Kwa hiyo utaishi na kila mtu vizuri. Wewe ukimkunjia mtu leo hapa, kesho na kesho kutwa Mungu anakuoneshea yule mtu bora zaidi yako, anaweza kaenda. Unajua blaza, kwa sababu life haina mwenyewe, yani lielewe, maisha hana mwenyewe.
Unazungumzaje kazi mpya Bwana Garacha Boy na fundi huyu wa muziki wa mapiano?
Garacha Boy ni msanii mzuri sana. Kwanza ni mtu mmoja ambaye ana nidhamu. Unajua katika dunia au katika ulimwengu, katika kipaji, sanaa kwa ujumla, nidhamu ndo the best. Ukiwa bondia, ukiwa na nidhamu utafika mbali. Ukiwa mtoto na nidhamu utafika mbali. Mimi namuona Garacha, namuona mbali sana, sababu hamna kitu kizuri kama nidhamu. Mimi ndugu yangu, kwangu hata ukija na milioni, ukija hata na 300,000, uje hata labda na dola 300, mimi naona umenitolea, umenichania hivi, lakini nidhamu una mimi blaza, nakwambia sifanye kazi na wewe. Nikakwambia tu bwana mwanangu wewe, sina vibe, sina nidhamu. Nidhamu yako ndio inasababisha mimi nifanye kitu kizuri. Kwa sababu hela hizi tunaangalia tu sasa hivi umetumia maisha, ila nidhamu ya mtu na utu wa mtu ndio unakaa kwa mtu. Huwezi kumfanya mtu kitu kibaya ambapo anakuheshimu. Na mtu ambaye anakutegemea, da huyu mshikaji mimi namtegemea, afu unakuja unamletea uswahili, sio kitu kizuri. Nidhamu blaza.
Unaambia nini wasanii wa Mbamba Gang?
Wasanii wa Mbamba Gang wowote watakuja kujiunga na ambao walikuwa kwenye lebo. Yaani wazidishe nidhamu na upendo, yani tuwe na upendo, yani mpende kila mtu. Mweza kwa na shida msaidie. So sometimes hata kama unacho, sio lazima mtu akupigie simu akuombe. Mtu unamsaidia tu, bwana. Mwanangu vipi? Mimi na 10,000 hapa, unaweza kumtumia mwenzako hata buku. Ndio maisha yetu ambayo tunaishi, hakuna mtu mwenye kikubwa.
Ningependa sasa kufahamu, ningependa kusikia ushauri wako kwa kijana yoyote, msanii yoyote na producer yoyote yule anatamani kufanya na A-list wa Singeli akiwemo kina Patten na A-list wote. Nikizungumzia A-list nadhani mnanielewa.
Yaani mimi kwa ushauri wangu kwa maproducer ambao wanakuja wadogo wadogo, yaani wasikate tamaa, pambane. Na kwa wasanii yaani wasikate tamaa, pambane, kwa sababu sasa hivi sanaa tukipiga mahesabu, tukitoka hapa hata tulipokaa, tukihesabu nyumba mbili nyumba tatu kuna msanii. Si umeelewa? Na kama kuna msanii wa kuimba kuna msanii wa kushuti.
Nazungumzia wasanii wa Bongo Movie. Hakuna Bongo Movie, kuna ma content nini wanaita? Ma content creator. Wapo wengi sasa hivi. Kwa hiyo sasa kikubwa zaidi wewe unataka kwenda, usikate tamaa, utafika. Kuna wengi blaza ambao mimi nimekuwepo nao na shati ya moyo na sasa hivi wakubwa wanaendesha magari. Kuna wengine ambao mimi siwezi, mimi ni kwa msanii. Kuna mtu alikuwa producer, leo hii ndo msanii mkubwa ukizungumzia katika YouTube, yeye ndo mtu ambaye analipwa vikubwa blaza, lakini mimi sijai hata siku moja kuongea au kukaa kuiongelea kwa sababu najua tulipita mapito na yeye ndo ambaye kasababisha mimi nimekuwa producer, yeye kasababisha na mimi nimesababisha kwenda kwa kwingine. Kwa hiyo life ni kama daraja. Kwa hiyo sisi wote tunasaidiana, tupo kwa kusaidiana.
Mtazamaji wa 19 Pro, kwa ufupi ngoma ya Bwana Galacha Boy.
Msanii wangu anaitwa Galacha Boy kama mlivyomsikia, msanii mwenye nidhamu, msanii mwenye heshima, msanii ambaye mwenye kila kitu. Mimi napenda kumuita hivyo kwa sababu nidhamu yake ndio inanifurahisha sana. Galacha Boy siku ya tarehe 4 nyimbo yake inapanda katika platform zote duniani. Kokote unapoingia, unapoisearch nyimbo yako unakutana nayo. Kwa sababu Mbamba Gang haina kazi ndogo, si tupo kwa ajili ya watu, tupo kwa ajili ya kufanya. Si kazi yetu kuhakikisha tunafanya. Kwa hiyo tarehe 4 jamani, tunaomba support zenu mashabiki. Mwende YouTube pale msubscribe channel yetu ya Mbamba Gang, msubscribe kwenye channel yake Galacha Boy. Kwa hiyo tarehe 4 tutapandisha kote, nyimbo itafika kote. Boom Audio Mark, Boomplay, Spotify, kwenye Apple Music kote kwa Galacha Boy anachafua tarehe 4. Kwa hiyo tuwe makini kumsikiza Galacha Boy.